Sawa? Haya. Fa in kana alwasatu harfu halqin, ikiwa kineno katikati yake kuna harfu ya halqa ambazo mwazijua, jaza fihi lughatu rabia, inajuzu lugha ya nne.
Tayib. Tayib. Ndio. Tayib. Tayib.
Wa hiya itibau alawwali lithani, kuifuatisha ile ya kwanza ile ya pili, fil kasri nahau fi khidhin, sawa, wa shihidi, kwa sababu kuna harfu zako.
Tayib. Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Wa amma maana yaha, ama maana yake kalima, fa ahaduhuma, moja ya mawili, istilahiyun, ya istilah, wa huma dhakartu, ndio hiyo ndio taja.
Tayib.
Wal muradu bil qawli, makusudio ya kauli ni lafudhu addalu, ni lafudhi lifahamishalo ala maana, sawa, ya rajuli wa farasi, kama rajuli na farasi, kwani rajuli ni jina, ndio kitabu farasi ni jina lafahamisha nini?
Naam. Tayib. Tayib. Tayib.
Hiyo farasi.
Farasi.
Bikhilafi alkhatt mathalan, sawa, kinyume cha khatu mathalan, fa innahu khati wa in dalla ala maana, hatakuwa yafahamisha maana, lakinahu laysa bilafdhi, si lafdhi.
Tayib. Tayib.
Wa bikhilafi almuhmali, na kinyume ya muhmali na haudaizi, kinyume cha zaidi, yani makuluba zaidi, fa innahu hakika wa in kana lafdhan, japo ni lafdhi, lakinahu la yadullu ala maana.
Naam. Tayib. Tayib. Tayib.
Kwa hivyo fala yusamma shay'un min dhalika wa nahwihi qawla, vitu vya namna hiyo haviwezi vikaitwa kauli. Kauli na sharti zake ili iitwe kauli. Yaweza ikawa lafdhi lakini isiwe kauli. Dhahiri.
Tayib.
Walmuradu bilmufradi, makusudiwa ya mufradi, ma la yadullu juz'uhu, ni ile ambayo haielekezi nusu yake, bora tuseme hivyo, ala juz'i maanahu, nusu ya maana yake, kama mathalna, kama tulivyopiga mfano, min qaulina, wa neno letu rajuli, haigawe katikati.
Tayib. Tayib. Tayib.
Haya, hiyo nusu ya rajuli yaelekeza jambo farasi. Ala tara, kwani huoni, anna ajzaa kulli minhuma, nusu ya kila moja katika hayo, wa hiya hurufuhu thalatha, ni hizo harfu tatu, kila harfu katika tatu.
Tayib. Tayib.
Idhan farada shay'un minha, ikiwa pekee katika hizo, la yadullu ala shay'in, haielekezi jambo, mimma dallati alayhi jumlatu, katika ile maana iliyoelekeza jumla.
Naam. Tayib. Tayib.
Bikhilafi qaulina, ni tofauti na kauli yetu ghulamu zaidi.
Tayib. Tayib.
Ha? Fa innahu murakkabu, hiyo si mufradi, murakkabu.
Tayib. Tayib.
Lianna kulla min juz'aihi, kwani kila moja katika nusu yake katika nusu mbili, wa huma ghulamu wa zaidu, dalla ala juz'i maana, inaelekeza nusu maana, alladhi dallat alayhi jumla, ambayo jumla ilielekeza kwamba ni ghulamu zaidi.
Tayib. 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 Tayib.
Wal maana thani, maana ya pili ni lughawiyu, ya kilugha, wa huwa aljumalu almufidatu.
Tayib.
Sawa, maana ya pili ya kauli.
Tayib.
Kwanza, maana ya kwanza ni mufrad ya, lakini maana ya pili ya kaulu
Tayib. Tayib.
huwa aljumalu almufida, ni jumla yenye faida.
Tayib. Tayib.
Qala Allah ta'ala, Mungu mtukufu kasema, kalla innaha kalimatun huwa qailuha,
Tayib.
hakika maneno hayo ndiyo maneno na huyu ndiye mwenyewe. Innaha kalima, hiyo ni kalima ambayo huwa huyo qailuha, ndiye msemaji wake.
Tayib.
Ilikuwa ngoja wakati hajasema.
Tayib.
Anaashiria nini? Isharatu ila kauli alqaili, akiashiria kauli ya msemaji aliposema Rabbi rjiuni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Alisema yote hii Mungu kaita kauli. Yote hiyo jumla hiyo Mungu anasema kauli au kalima.
Ni kalima.
Ha?
Ni kalima.
Kalima na kalima ni mufrad.
Kalima.
Tayib.
Lakini maana yake ya pili ni jumla. Na ushahidi wa kuwa maana ya pili kalima ni jumla ni hiyo aya.
Tayib.
Msemaji wa maneno hayo ni huyo aliyesema hayo, ila wakati wake ulikuwa haujafika wa kusema.
Tayib.
Sawa? Wakalla, ile kalla ndio maana sisema kule fil arabiyati, kwenye lugha ya Kiarabu, ala thalathati aujuhi, ina wajihi tatu.
Tayib.
Naam.
Kwanza ni harfu rad'i, ni harfu ya kugombeza, kukataza jambo.
Tayib. Tayib.
Wa zajri, hiyo zajri ndio kukemea hiyo, kukataza jambo na kukemea, hiyo kalla ndio maana yake.
Kukemea.
Wa bimaana haqa, na ina maana ya haqa, wakati mwingine ya haqa bimaana i, maana yake ni i, yani ndio au naam.
Tayib. Naam. Huku kwetu kuna wa bimaana maana ya tatu.
Wa bimaana i, hakutaja haqa. Wa bimaana i, bimaana haqa wa bimaana i.
Wa bimaana haqa, wa bimaana
Hivyo ndivyo inavyotakiwa kwenye darasa, na ndiyo maana shekhe akasema nyie mwajanisomesha mie, sio mimi nasomesha
tayib.
Mm.
nyie, ndiye mwajanisomesha.
Tayib.
Maana mie tasema tachanganya maneno, takosea, taruka, ila mtanisimamisha
Tayib.
Mm.
munielekeze, ndio kusomesha.
Tayib.
Ikishakuwa wewe ni mwalimu angoja, akishakosea uje muulize mbona kumsema hivi? Si mwanafunzi wewe.
Tayib.
Wewe si mwanafunzi. Mwambie shekhe hapo panaandikwa kadhaa. Yaani usimjarihi.
Tayib.
Yaani kama wankosea kwa kushakosea hapa. Ukiwa na namna hiyo hamtakutana hii mta siku moja.
Tayib.
Dhahira. Fal awwal kama fi hadhihi al-aya, ya kwanza.
Tayib.
Yale maana ya kwanza ni yapi?
Tayib.
Ya radi yayo wajajiri ni kwamba ai intahi koma an hadhihi al-maqala, na maneno hayo, fala sabila ila rujuu.
Ndio. Tayib. Naam.
Sawa, hakuna kabisa njia ya kurudi duniani ukafanya ambayo uliacha ikiwa kalla.
Tayib. Tayib.
Sawa. Wathani, maana ya pili, na haukalla innal insana yatgha, hiyo ndiyo haki.
Tayib.
Hapo ina maana ya haki, hakika binadamu apotea.
Tayib.
Idha lam yataqaddam, ikiwa haikatangulia ala dhalika, juu ya hilo, ma yuzjaru anhu, jambo la kuwa ukombwe.
Tayib.
Ndio alama yake kubwa hiyo, iwe na maana ya haka, ni kuwa hakujatangulia jambo ambalo atakiwa ugombwe, itakuwa na maana ya haka.
Tayib. Tayib. Tayib.
Wakadha qala qaum, hivyo hivyo watu wengine wakasema, kad itaradha dhalika, palikuwa pingamizi
Tayib.
bi anna haka, wakasema kwa sababu haka tuftahu anna baadaha, anna baada ya haka yenye maana hii usemayo huwa ina fataha.
Tayib. Ndio.
Wakadhalika ala, na ala hivyo hivyo, allati bi maana iliyo na maana ya haka. Fakadha yanbaghi, inatakiwa fi kalla, katika ile kalla.
Hebu turudie kidogo. Wakad i'tarada.
Wakad uturidha ala dhalika, i'tiradhu shaywa uturidha maana i'tiradhu, kuletwa i'tiradhu, pingamizi.
Naam. Sawa. Sawa. Ndio. Pingamizi.
Sasa hii i'tiradhu iliyoletwa hapa ala dhalika inasema bi anna haqa, haqa kwanza tuftahu anna baada, ikiwa mbele yake kuna anna lazima itiwe fataha.
Tayib.
Sawa?
Ile kalla ya haqa ndio tunaisoma.
Lazima itiwe fataha hamza.
Ile an.
Ndio.
Wakadhalika ala,
Tayib.
hivyo hivyo ikiwa ala allati maanaha ina maana ya haqa.
Tayib.
Sawa?
Ndio.
Basi fakadha yanbaghi, inatakikana vile vile fi kalla, katika kalla. Wal aula an tufassara, ifasiriwe fil aya bimaana ala, hiyo kalla yenye haka ifasiriwe na maana ya ala, allati ambayo yustaftahu biha alkalamu, yaanziwa maneno.
Ndio. Tayib. Tayib.
Watilka, na hiyo tukusaru baadaha inna, inna yatiwa kisra baada yake, nahau ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim.
Tayib.
Vipi? Mbona yanatokea haya na haki yake ni hii tuliyoitaja? Sawa. Wathalith, tumeelewa? Kabla alqasami, ikija kabla ya kasami, nahau kalla wal qamari, maanahu i ndio au naam,
Tayib. Ndio. Hiyo hii ni ya kuwapia.
ndio wal qamar. Kadha qala an-Nadhr bin Shumaili watabi'ahu, na wakamfuata kwenye maneno yake jamaatun, watu wengi. Minhum, katika waliokubali ni Ibn Malik.
Tayib.
Walaalla maana rabi, walaha maana rabi, ila maana ya nne takunu bimaana ala, ambayo itakuwa na maana ala.
Wala. Naam.
Sawa. Wa inna ni harfu tawkidi
Naam.
yansibu al-isma bilittifaqi,
Naam. Tayib.
kwa makubaliano wanazuoni.
Tayib.
Wa yarfa'u al-khabara, inarufaisha habari, lakini khilafan lilkufiyina, hii tofauti na kufina. Kufina hataki nyie basariyuna ndio mutakabu. Sawa. Wa dhamiru ismuha, dhamiri inakuwa ndiyo ismu yake.
Tayib.
Wa raji'u ila almaqalati, yarudi kwenye yale makala.
Tayib.
Sawa. Wa kalimatun ni khabaruha,
Tayib.
huwa qailuha, hiyo huwa qailuha, hiyo ni jumlatu min mubtada'i wa khabari fi mawdhi'i rafi, mahali barafu, ala annaha sifatan li kalimati.
Tayib. Tayib.
Kalla, ndio alivyosema, alafu akasemaje?
Naam. Innaha
Innaha huwa, innaha ya kalimatu huwa kailu.
kalimatun huwa qail.
Kama mafasiria hiyo kwamba inna yafanya vipi na isimu yake ni dhamiri, kalimatu ni habari iliyofuata ni jumla.
Mubtada na habari
Wakadhaa sha'nu al-jumal al-khabariya, asema hivyo hivyo ndiyo hali ya jumlatul khabariya baada nakirati, baada ya nakira ndivyo ziwapo.
Tayib. Tayib.
inakuwa ni sifa.
Wa amma baada al-maarifa fahiya ahwal. Sawa.
Tayib.
Kajaa Zaidun yadhahaku, kakuja Zaidi akicheka. Ushajua faili na fili na faili na hali, ushajua.
Tayib.
Sawa.
Ndio.
Aksamu alkalima, mgawanyiko wa kalima.
Tayib.
Thumma qultu, nilisema wa hiya ismun wa fi'lun wa harfu.
Naam. Tayib.
Kalima ni ismu, ni fi'lu, ni harfu, ambaye hiyo ni kalima ni laha, yani la tahtaha thalathatu anwa'i, kuna aina tatu za kalima.
Naam. Tayib. Naam.
Sawa. Kuna ismu, kuna fi'li, kuna harfu.
Tayib.
Wa aqulu, nasema alkalimatu jinsu tahtahu hadhihi alanwa'i thalatha, chini yake kuna aina hizi tatu, la ghairu, hakuna nyingine.
Naam. Tayib. Tayib.
Ajma ala dhalika, wankubaliana hivyo.
Tayib.
Man yu'taddu biqawlihi, kila akubalikae kauli yake, ambayo inahesabiwa kama kauli yake ni kauli njema, insemwa ni mtu.
Tayib. Tayib.
Sawa. Qalu, walisema wa dalilu alhasri, dalili ya udhibiti, anil maani thalatha, ya maana ya tatu, dhatun wa hadathun wa rabitatu lilhadathi Bidhati lilhad, ndio lilhadithi hiyo bidhati.
Tayib. Lilhadath bidhat.
Asema dalilu ya kudhibitika kwenye maana tatu ni dhatu ambayo ndiyo ismu, wa hadathu ambayo ndiyo fiili, wa rabitatu lilhadathi ambayo ni harufu bidhati, rabitatu lilhadithi bidhati, hiyo ndiyo ismu ambayo yatoa maana ya ndani ya kitu kingine.
Tayib. Hiyo ya mwisho. Ya mwisho itakuwa harfu.
Harfu Fadhatu ni ismu, walhadathu ni fi'lu, warabitatu alharfu.
Tayib. Tayib. Tayib.
Wa anna alkalimata, kalima indallat ala maana, ikielekeza maana fi ghairiha fahiya alharfu.
Tayib. Tayib. Tayib.
Wa indallat ala maana fi nafsiha, ikielekeza maana ndani ya dhati yake, fa indallat ala zamanin muhassan, ikielekeza kupatikana ayo maana kwenye zama maalum, fahiya alfi'lu. Wa illa, ikiwa haina zama maalum, fahiya alismu.
Hii ni huko nyuma ni ya ghaya.
Ipi?
Wa in dallat ala maana fi nafsiha.
Fi ghaya.
Si ghaya.
Wa in dallat, ikielekeza hiyo kalima ala maana fi nafsiha, ikielekeza ikujielewesha yenyewe, kuna maana fulani ni yeye mwenyewe. Fa in dallat, ikiwa yaelekeza ayo maana kwamba ala zamani, yaelekeza zama muhassalu ambayo kwenye zama hiyo imepatikana, fahiya alfi'l.
Tayib. Tayib.
Wa illa fahiya alism.
Tayib.
Siyagha ya ile. Qala Ibn al-Khubbaz, Ibn al-Khubbaz kasema wala yakhtassu inhisaru al-kalimati fi al-anwa'i thalathati bilughati al-arabi, haiwi makhususi yakhtasu, haitakuwa makhsusi inhisaru al-kalima, kudhibitika kalima fil anwa'i thalatha, kwenye naui tatu, bilughati al-arabi, kwenye lugha ya Kiarabu.
Tayib. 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 Tayib.
Sawa tu, lianna dalila alladhi dalla ala inhisarihi, kwa sababu dalili ambayo inatuelekeza sie juu ya kudhibitika fi thalathati ni akiliyo, hiyo ni ya kiakili.
Tayib. Tayib.
Wal umuru al-akiliya, na mambo ya kiakili, la takhtalifu bi ikhtilafi lughati, hayatofautiani kwa kutofautiana lugha. Maana si mambo ya lugha, kutofautiana kwa kutofautiana akili, si ndio? Intaha. Walikulli min hadhihi thalathati, ina kila moja katika hizi tatu, maanan, ina maana fi istilahi, wa maanan, ina maana fi lughati, katika lugha.
Naam. Tayib. Tayib. Naam.
Alismu, jina, istilahan wa lugha, wa istilahi na lugha.
Tayib. Tayib.
Falismu fi listilahi, jina katika istilahi, ma dalla ala maana, ni linaloelekeza maana fi nafsihi, lakini ghairu muktarini, halijaungana bi ahadi alazminati thalatha, na moja ya zama tatu, madhi, mudhari au amri.
Tayib. Tayib. Tayib.
Sawa. Wa fi lughati, kwa lugha, ismu ni simtu shay'i, alama ya jambo, ay alamatuhu, ni alama yake.
Sawa.
Wa huwa bihadha al-i'tibar, wa i'tibarihi yashmalu al-kalimati thalatha, yajumlisha kalima zote tatu.
Tayib. Tayib.
Fa inna kullan minha, kwani kila moja katika hizo ni alama ala maana, ni alama ya maana yake.
Tayib. Tayib. Tayib.
Alfi'lu istilahan, fiili kwa istilaha na lugha.
Naam.
Walfi'lu fi listilahi ma dalla ala maana, inaelekeza maana fi nafsihi, katika nafsi yake, lakini muktarani, inaungana bi ahadi alazminati thalatha, na moja ya zama tatu.
Naam. Tayib. Tayib.
Wa fi lugha, katika lugha fiili ni nafsi ya lile tukio, alladhi yuhdithu, ambalo analizua bi alfa'il min qiyami, au kuudi au nahawima, hizo ndizo unazozizua.
Naam. Tayib. Tayib.
Alharfu istilahan wa lugha, harufu kwa istilaha na lugha.
Tayib. Naam.
Walharfu fi listilah, harufu kwa istilahi ma dalla ala maana fi ghairihi, inaelekeza maana lakini kwenye kitu kingine.
Naam. Tayib. Tayib.
Wa fi lughati, na katika lugha harfu tarfu shay'i, ni ncha ya kitu.
Tayib.
Kwa hivyo kila moja kina maana mbili, maana ya kiistilahi na ya lugha.
Tayib.
Kia harfi aljabali, kama kileleni kwa jabali.
Mm.
Wa fi tanzili, katika Qur'ani huwa twasema wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin.
Tayib.
Katika hao watu wamo wanaomwabudu Mungu Subhanahu wa Ta'ala pembeni huko kwenye ugenge gwenge nchani, ndio tarfi nchani nchani huko hawajangia hasa.
Dhahir. Mhm.
Sawa. Al-aya ay ala tarafin, tutasema kileleni, wajanibin, na pembeni, wa nahwihima min ad-dini,
Tayib. Tayib.
ay la yadkhulu fihi, hawangii kwenye dini, ala thabati wa tamakuni, hawendi wakakaa katikati ya dini, kwenye dini wamo ela wachani chani katika watu unaowaona twazungumza nao tena, hao huwa wakali hao kweli kweli kwenye dini hawamo, ela wakali kwa dini yao ajabu.
Tayib. Tayib. Tayib.
Tupa
Tayib.
fahuwa in asabahu khairu, huyu anayemwabudu Mungu ala tarafi, ikimpata kheri min siha, uzima, wa kathrati mali, mali nyingi, wa nahawihima, na mfano wa hayo mahitaji, atma anna bihi, hapo sasa hutulia sasa kwenye dini.
Tayib. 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 Naam. Tayib. Tayib.
Lakini wa insa asabatuhu fitna, ikimfika shari, min maradhi, ugonjwa, au fakiri, au nahawihima, anqalaba ala wajhi anhu, ugeuza uso wake akatoka upesi kwenye dini, huhama kabisa.
Tayib. Tayib. Tayib.
Mara sisi kuna wachawi sana, kila siku naumwa mimi msikitini, watu waumwa bakhili, hakuna hata mtu mmoja aligeiye chochote, ahama tena wa bil asafi shadidi aweza kanahamia kanisani
Naam.
uko Soweto Soweto nasikia kashatokea mtu. Walwawu atifatu wa minan nasi min jaratu maanaha at-tabi'idi.
Wa minan nasi. Tayib.
Min ni harfu jari, lakini maana yake ni tabi'idi.
Tayib. Tayib.
Wannas ila nasi majrurun biha, injurishwa ni mini.
Tayib. Tayib.
Lamu fihi litarifi aljinsi.
Tayib.
Wa minan nasi.
Ndio.
Wa man ila man ni mubtada, taqaddama khabaruhu fil jari wal majruru.
Tayib.
Ya'budu ni fi'l mudhari marfu'un li khuluwihi min an-nasibi wal jazmi.
Tayib. Tayib.
Wal fa'ilu mustatirun 'aidu ala man, ndio bi'tibari lafdhiha, lakini kwa kuangalia lafdhi si maana.
Tayib. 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 Tayib.
Maana ni jambo.
Tayib.
Wallahu wallaha ambayo kule Allah nasibun bil fi'li, inasibishwa ni kitendo ile yaabudu.
Ndio. Ni yaabudu. Tayib.
Wal jumlatu, jumla iliyopo sila liman ni sila ya man in quddirat, ikikadiriwa man maarifa bimaana alladhi.
Tayib. Tayib.
Wa sifatun in quddirat man nakiratan
Maana
bimaana nasi.
Tayib.
Wa ala alawwal, tukenda na hiyo kadara ya kwanza kwani sila fala maudhi'a laha, haina mahali pa kuirabiwa, maana ndivyo ilivyo sila.
Tayib.
Wakadha kullu jumlatin, kila jumla wakati sila, ikiwa sila huwa haina mahala.
Tayib.
Wa ala thani, tukenda na sehemu ya pili itakuwa maudhi'uha rafi, imahali barafu.
Sifa hiyo.
Wakadha kullu sifa, kila sifa, fa innaha tatba'u mawsufaha, yamfuata mausufi wake.
Tayib.
Wa ala harfin ni jaru na majruri.
Tayib.
Fi mawdhi'i nasbi ala alhali.
Tayib.
Ay mutatarrifan mustawfizan.
Tayib.
Sawa? Yani amwabudu Mungu hali ya kuwa yu chini chini ncha ncha. Tena mustawfizan, hapo ncha alipo hali ya kuwa atetemeka, atulie asitulie. Fa inna alfau atifa.
Ndio.
Wa in ni harfu sharti, asabahu ni fi'lu sawa madhi fi mawdhi'i jazmi.
Tayib.
Li'annahu fi'lu sharti wal ha'u maf'ulun bihi wa khairun ndio fa'ilu.
Tayib.
Wa tima'anna ni fi'lu madhi.
Ndio.
Wal fa'ilu mustatiru wa bihi ni jari na majruru.
Tayib.
Mutaalliqu bi tima'anna.
Tayib.
Wa qis ala hadha baqiyatul aya.
Sawa kabisa.
Sawa? Wewe mwenyewe tena. Sawa? Wa fiha qira'atun ghariba. Kuna kisomo kigeni. Wa hiya khasira dunya wal akhirah bi khafdhi wa jari. Sawa? Al akhirati. Wa tawjihuha, wajihi wake, anna khasira laisa fi'lan mabniya ala al-fath, si fi'li iliyojenga fataha, bal huwa wasfu, ni sifa mu'rabu bimanzilati fahimi wa fatini, sawa sawa na fahimi na fatini.
Tayib. Tayib.
Wa huwa mansubu, ni mansubu, yaltabisu bil fi'li, infanana na fi'li.
Mansubu ala alhali.
Na wadhalika sifatu mushabbaha ala wazni alfi'li fayaltabisu bihi, mchanganya watu. Khasira dunya wal akhirah, lazima uite fi'li madhi au sio khasira,
Ipi? Khasira
Kwa dhahiri lima.
lakini si fi'li madhi hiyo.
Ndio.
Hiyo si fi'li madhi.
Ndio.
Sasa ujionee hapo wale wafasirio Qur'ani
Asema ni sifa.
Na hali ya kuwa hawesoma wankwenda nsikiliza Abdalla Salehe Farishi kwenye nsafu, alafu wajiita mashehe, watakutana na hiyo khasira, watajua kama si fiili hiyo.
Na hawajui.
Hawezi kujua.
Sawa? Al-ismu wa alamatuhu, wa alamatuhu, ismu na alama zake.
Wa huwa mansubu ala alhali, tutokea hapo sheikh. Tuondokea.
Wapi?
Wangu hapa hapo.
Wa huwa mansubu, sio hiyo.
Bal wasfun mu'rabu bimanzilati fahimin wa fatinin wa huwa mansubu ala alhali.
Tayib.
Ndio tulivyosema. Wa nadhiruhu qira'atul a'raj, ni kisomo cha A'raj ambacho kansema khasira dunya wal akhirati.
Ifanya khasira
Khasira dunya wal akhirah, illa anna hadha ismu khasira dunya ni ismu tena faili, fala yaltabisu bil fi'li, haifanani na fi'li.
Ndio.
Tayib.
Wadhalika sifatu mushabaha ala wazni alfi'li fayaltabisu bihi, hapo huwa inachanganya, inafanana na fi'li.
Fi'li.
Ile khasira au khasira.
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 Tumeelewana? Al-ismu
Msimame hapo sheikh.
Tusimame.
Tumefika hapo.
53 saa 2.
53 wa mwaka wake aliozaliwa, kuanzia mwaka 612, 608, 670, 660 Hijiria.
Tayib.
Haya ya Latif.
Amin.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa la tad'a dhanban wa la tad'anna dhanban illa ghafartahu wa la hamman illa farajtahu wa la daynan illa qadaytahu wa la hajata min hawaiji dunya wal akhirah wa anta radhi anna illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam.